Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mandonga Mtukazi. Ni kwamba Mandonga tunaweza kusema kabisa kwamba ni wazi ame double down kufuatia kwa vitu ambavyo alivizungumza hapo awali. Nadhani utakuwa unakumbuka kabisa tokea Harmonize ya hinti kuhusiana na swala la yeye kuingia ulingoni kuzichapa, basi moja kati ya mabondia ambao walirespond ni Mandonga Mtukazi. So Mandonga bwana alizungumza akaweka wazi kabisa kwamba ana plani ya kumpiga Harmonize. Bwana alisema kwamba kwa vile Harmonize anajiita tembo, yeye anataka kukata ule mkonga, na leo ameongezea neno jingine, amesema kwamba akikata huo mkonga wa tembo, basi moja kwa moja hatakuwa tembo tena, bali atakuwa ni sungura. So Mandonga amefanya interview na East Africa Television na amezungumzia hilo swala, ameweka wazi. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho amejazia ni kwamba Mandonga amedai kwamba yeye hahitaji kiasi chochote kile cha fedha, yani yeye yuko tayari kupigana bure kabisa, hataki hata sumni. Lengo ni kutia heshima tu kwamba mtu akitoka kwenye mziki akija kwenye upande wa boxing atapigwa na yeye mwenyewe Mandonga. Mandonga amedai hivyo akisema kwamba wasanii wa mziki wabaki kwenye mziki, wasiingie kwenye upande wa boxing. Iwapo kama wakiingia kwenye upande wa boxing, yeye atakuwa anawatandika free of charge, yani bure kabisa, hakuna habari ya kuwekwa mzigo mezani wala nini. Iwapo kama kuna mdhamini yoyote ambaye anataka pambano hili litokee, basi yeye anachotakiwa kufanya huyo mdhamini ni kwamba hizo pesa zote ambazo walitakiwa walipwe wote wawili, zote apewe Harmonize. Yeye anachokitaka yeye Mandonga ni kwamba asichukue sekunda Harmonize ulingoni amchape, yani kama yeye anavyojiita tembo, basi abaki kuwa msungura baada ya kukatwa mkonga. So hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza Mandonga Mtukazi katika interview ambayo ameifanya hii leo na East Africa TV. Na katika hii interview bwana, kuna page nyingine kibao ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili, lakini wapo wao wenyewe kwanza East Africa wameandika kwamba leo jioni katika interview na Mandonga anasema kwamba wanamuziki wanaoingia kwenye ngumi yeye anapita nao kama kipanga. Pia ametuma salamu kwa Harmonize. Akaendelea kusema kwamba wakaendelea hapa kuweka wazi kwamba Mandonga ameendelea kumtambia Harmonize akiwa amedai kwamba maneno ya Mtukazi Mandonga akimtambia Konde Boy kwamba atamkata mkonga kama yeye anajiita tembo, iwapo akipanda ulingoni kuzichapa naye basi atabaki kama sungura. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile jambo la kushangaza na la kustaajabisha zaidi ni kuhusiana na issue ambavyo the way ilivyo kwa sasa hivi. Nadhani tutakuwa tunaelewa kabisa kwamba hii issue bwana iliangukia mpaka upande wa Mwakinyo. Umeona bwana kwa sababu unafahamu kabisa kwamba kwa upande wa Harmonize mwenyewe alirespondi maneno ambayo aliyazungumza Twa Kiduku, lakini pia vile vile alirespond upande wa Mwakinyo. Umeona Mwakinyo pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walionekana kwamba wana hype hilo pambano au wana hype hiyo mada ya Mandonga kuingia katika upande wa boxing. Umeona bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni kwamba Mwakinyo bwana amekuwa akihype sana hii issue ya Harmonize kuingia kwenye upande wa boxing. Sasa hili jambo bwana limepelekea kufanya Mandonga pia ameulizwa kuhusiana na hiyo issue kwamba je, iwapo kama Harmonize akipanda ulingoni na Mwakinyo, unahisi kwamba ni nani ambaye atapokea kipigo? Ambapo yeye Mandonga moja kwa moja akaweka wazi kwamba yeye Mwakinyo hamfahamu, yani Mwakinyo ndiyo nani? Umeona bwana, huyo ni Mandonga amezungumza hivyo akisema kwamba anasema kwamba Hasani Mwakinyo ndiyo nani? Aliuliza hivyo Mandonga Mtukazi. So kuna comment hapa zimejitokeza baada ya Mandonga kuzungumza au kudai kwamba yeye Mwakinyo hamjui. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu jamaa atakiwa atunze maneno yake. Huyu anayasema kwamba Mwakinyo mcheza baikoko. Okay, hilo pia ni neno ambalo Mandonga amelidai, amesema kwamba Mwakinyo ndo nani kwenye ngumi, ni mcheza baikoko. Akaendelea kusema kwamba huyu naye pia amekuwa na dharau. Hii ni comment nyingine. Huyu amekuwa na dharau sana, kisa amepewa mabondia wagonjwa. Sasa ipo siku atamjua Mwakinyo ni nani. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuhusiana na issue ya Mandonga kudai kwamba yeye atakata mkonga wa Harmonize na kufanya asiitwe tena tembo aitwe sungura, watu pia wamekuja kuweka hapa maoni yao kuhusiana na maneno hayo ambayo Mandonga ameyazungumza huko mitandaoni. Okay, kuna mtu hapa anaitwa IMSika anasema kwamba bwana eti nataka Eti nitakata mkonga abaki kuwa sungura. Kwa mtu hapa anaitwa Fachizo la amesema kwamba bwana eti sio tembo ni sungura. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Zaka Zakazi anasema bwana kaoneka yupo huko Chunya anachimba madini ya dhahabu. Kwa mtu hapa anaitwa Young King. Okay, huyu kaoneka ni moja kati ya mabondia wa kwanza kabisa kupigana na MANDONGA kama unakumbuka vizuri. Na katika huo mpambano ni kwamba MANDONGA alipigwa, lakini kutokana na ucheshi na maneno mengi aliyokuwa nayo MANDONGA alipata umaarufu mkubwa sana kutokana na kwamba alipambisha sana hili pambano. MANDONGA bwana alipambisha sana hili pambano, lakini pia baada ya kuingia ulingoni alipopigwa moja kwa moja ni kwamba MANDONGA hakupoa, aliendelea kujiproud vile vile baada ya kupigwa, na ni kitu ambacho kilifanya Watanzania wengi sana wakatokea kumkubali. Na hapo ndipo akapata umaarufu na mpaka leo hii amekuwa ni moja kati ya mabondia hapa Tanzania maarufu sana. Okay, kwa ndugu yetu bwana, so Kaoneka ndo alikuwa opponent wa kwanza kabisa wa MANDONGA. Sasa hapa kuna mtu amekuja kutukumbushia issue za Kaoneka na amedai kwamba sasa hivi yuko Chunya anachimba madini ya dhahabu. Young King 92 amesema kwamba bwana kiukweli utake na kupiga usitake na kupiga, maneno ya MANDONGA. Kwa unasema bwana MANDONGA mtu kazi ni mwendo wa mawe tu. Kwa mtu anasema huyu anachokiongea kweli anaweza kukifanya? Yani wanauliza kwamba je, haya anachokisema MANDONGA kwamba anaweza kumpiga tembo Harmonize, ni kweli anaweza kafanya hilo? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Cleopa John anasema kwamba bwana tuko na wewe MANDONGA hadi wakunyonge huko huko ulingoni, fala wewe. Kwa mtu anasema bwana tuko nyuma yako kaka, eti kutoka kwetu huku mji kasoro bahari, namaanisha Morogoro. Kuna watu hapa kutoka Morogoro wamekuja kumsupport katika comment section Karimu MANDONGA. Bwana, so kama ulikuwa hujui ni kwamba MANDONGA bwana ni mkazi wa Morogoro. Okay, kuna mtu mwingine amekuja hapa amemtag Harmonize kwamba bwana jeshi njoo huku. Mtoto analeta dharau. Kwa mtu mwingine anasema bwana hutaki na kupiga, unataka na kupiga. Kwa mtu anasema bwana huyu ubongo umetindia sio bure. Kwa mtu anasema bwana kiukweli mama huyu tutamzika au tutamsafirisha. Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. So hizo ni baadhi ya page za East Africa TV wenyewe wamekuja wamepost na kuandika hivyo, lakini huku mtandaoni pia kumekuwepo kuna page nyingine nazo pia wamekuja kuelezea hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika bwana Harmonize nampiga ipasavyo, hawezi kumaliza hata raundi mbili. Hii ni interview nyingine ambayo imetrend huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha MANDONGA akiwa anaelezea the way ambavyo ata take action juu ya Harmonize katika swala zima la mtanange wa boxing, kama the way ambavyo Harmonize mwenyewe ameonyesha kwamba yuko very interested sasa hivi kuingia katika ulimwengu huo wa boxing baada ya kuona kwamba mziki hauna tena ushindani. Ya hiyo ndo sababu ambayo Harmonize aliamua kuimention kwamba sababu iliyomfanya yeye aingie kwenye upande wa boxing ni kutokana na kwamba mziki sasa hivi umepoa, hakuna tena ushindani kama ilivyokuwa hapo awali, na amedai kwamba sasa hivi hapa bwana wasanii wengi wamehamia kwenye upande wa media, kwa hiyo ushindani umehamia kwenye media. Hii ni kufuatia kwa Alikiba pamoja na Diamond, wote sasa hivi ni wamiliki wa media. Diamond alitangulia na Wasafi Media na Alikiba hivi karibuni tu ameshafungua media yake ambayo inafahamika kwa jina la Crown Media. Umeona bwana, so ushindani umehamia huko. Sasa Harmonize yeye amebaki peke yake kama msanii wa upande huu hapa wa music. Kwa hiyo amedai kwamba hakuna tena ushindani kama ilivyokuwa hapo awali. Umeona kutokana na uzinduzi wa hizo media kutoka kwa hao wasanii wakubwa ambao walikuwa wakishindana au wakichochea ushindani katika game ya mziki wa Bongo Flava. So hapa kuna page nyingine hapa wamekuja wamesema kwamba bondia wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania Karim MANDONGA au MANDONGA Mtukazi amemtambia msanii Harmonize huku akidai kwamba Hamo akijichanganya akaingia kwenye ngumi watampiga mpaka wakate mkonga wake waanze kumuita sungura badala ya tembo. Hayo ni maneno ya MANDONGA. Kuna mtu amesema bwana huyu MANDONGA nyie ana vituko sana, lakini mwisho wa siku akipanda ulingoni anapigwaga na anashindwa hata kunyanyuka baada ya kudondoshwa chini KO. Yeah, of course hiyo pia imekuwa ni tendency ya MANDONGA. Mara nyingi huaga akiingiaga ulingoni bwana akipigwa huaga anashindwa kabisa kunyanyuka na watu huaga wanabakigi mdomo wazi kutokana na kwamba vitendo ambavyo wanavifanya ulingoni ni tofauti kabisa na maneno ambayo anayoongeaga kabla ya mpambano kuhappen. So hivyo ndo mambo jinsi yalivyo bwana.
Lakini ukiachana hayo ni kwamba kumekuwepo na comment hapa ambazo zimekuwa zikiendelea kujitokeza, lakini nawe pia ukiwa kama mdau unataka uweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.